Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Ameweza kushare na mashabiki zake picha tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha alikuwa ameenda sehemu kwa ajili ya kufanya charity, kwa ajili ya kutoa mambo ya unajua misaada ni nini, kujitoa vitu kama hivyo. Unajua tunakumbuka ilikuwa tarehe 20 kama 20 hivi 21 hivi mwezi Septemba, Zari pia aliweza kwenda kutoa misaada, akielekea kusherehekea kumkumbuka yake ya kuzaliwa. Alitoa misaada kwa watoto wa wahitaji, alienda vituo vya watoto yatima akasaidia vitu kama vile. Ni jambo kubwa sana kwa sababu wale watu unakuta wapo kwenye kituo, lakini kile kituo hakipati, yani kinategemea watu ambao wanajitolea wenyewe na makampuni tofauti tofauti ambao wanajiweza kwenda kusaidia, anasaidia. Kwa Zari ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafanya hivyo vitu, na ndio maana watu wanabarikiwa sana, wanabarikiwa sana, wanabarikiwa sana kwa sababu wanakuwa unatoa kitu, pia unaongezewa na Mwenyezi Mungu. Unapotoa unaongezewa mara mbili. Nakumbuka hata Tanasha kipindi ametoka Tanzania, alikuwa Kenya, alikuwa anatoa misaada sana na akafungua na account ya Instagram. Siku inaitwa si Tanasha Donna Community Services ni nini kama vile nishasahau, lakini alikuwa anatoa sana misaada. Lakini sasa sijui ilishia wapi, sijui ndio hivyo mambo kuyumba vitu kama vile, usijua mipango ya mtu. Lakini alikuwa mtu ambaye alikuwa anatoa mazawadi, anaenda kutoa misaada kwa watu vitu kama vile. Na Mwenyezi Mungu pia huwa anawabariki sana hivyo watu ambao hata kama huna kikubwa, toa tu ulicho nacho. Wengine unaweza ukatoa hata sabuni, ukatoa hata nguo ambazo unajua hizi nguo hapa za wadogo za watoto hizi hawazivai tena, zimeshawaruka nini, acha nizipeleke kwa watoto ambao wana uhitaji. Unafika pale kuna watoto aina yote, wadogo, wakubwa, wakati. Kwa hiyo ukachukua nguo ukampeleka, ukapeleka pale ukawa wanavaa, na kumbe unasaidia, unapata baraka hivyo. Sio lazima uwe na pesa nyingi kihivyo, ni kitendo cha kwenda tu kusaidia, na Mwenyezi Mungu anakubariki pia. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuposti hapa picha tofauti tofauti akiwa huko Johannesburg, South Africa, akisema kwamba siku zote najivunia sana, najisikia mwenye fahari kufanya kazi na hawa watu, akawatagi Ubuntu Bami. Akasema kwamba hapo ni I am Ubuntu Foundation, na kwa ajili ya kukeep, kwa ajili ya kuwatunza wasichana watoto wa kike ambao wako mashuleni. Kwa hapa ni kuwasaidia, unatoa vitu kuwasaidia watoto wa kike ambao wako mashuleni. Zari the Boss Lady pia alikuwa ameenda kufanya hivyo, ametoa pesa, amewasaidia watu na baadhi ya vitu, ametoa mahitaji ya muhimu kwa watoto wa kike ambao wako mashuleni, vitu kama vile. Mambo yakawa ni mazuri sana. Nasema kwamba wow, giving back to community ni vizuri sana. Kutoa, kurudisha shukrani au fadhila kwa jamii ni kitu kizuri sana. Nasema kwamba wow, superwoman, nakupenda Zari. Nasema kwamba loving working with you. Huyu hapo Ubuntu Bami akasema kwamba loving working with you Boss Queen, here is to many more, we love you so much. Nasema kwamba kwa nini hukuaga hata dada yangu jamani, nakupendaga Zari, sio poa. Wasema kwamba classmate wangu na kuona Zari the Boss Lady. Wasema kwamba said namba 3 jamani, that's the look a powerful woman given when she talk. Tunakupenda sana Zari wetu. Kuna mshikaji hapa, kuna picha namba 3 hapa anamwangalia Zari akiwa anaongea, yani kamwangalia, unajua ile kumpenda moja kwa moja, yani jamaa amejishinda kujivunga, yani anamwangalia anavyoongea, anasema dai, sasa mtoto mzuri huyu jamani, ningempata mimi. Wasema kwamba shemeji yangu huyo wa Jame. Wasema kwamba Zari yake Mungu bless your pure heart. Wewe ni mwanamke ambaye unajali sana jamii na unaikumbuka. Endelea kufanya hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi na zaidi. Wasema kwamba it's cool, wasema kwamba the queen, wasema kwamba I salute you madam, good job, keep up. Wasema kwamba love you mama T, Mwenyezi Mungu akuongezee ulipotoa. Wasema kwamba that's why you keep shining siku zote, kwa sababu nakumbuka kurudisha fadhila kwa jamii. Ndio maana siku zote unafanikiwa na unaongezewa kuwa na pesa nyingi. Wasema kwamba mwanamke na nusu nakupenda wewe. Wasema kwamba Maizarina, wasema kwamba beautiful always, kwamba superwoman, wasema kwamba iconic. Wasema superwoman I love you so much, kwamba I don't know a better influencer. Wasema kwamba tajiri tena, wasema kwamba thanks sweetie, wasema kwamba where is your speech video. Wasema kwamba do Zari, mimi nakupenda sana kiukweli, natamani ningekuwa hata ndugu yangu. Unaweza hata kama ni hivyo hivyo, tunaweza kuwa ndugu yako, au usiwaze. Wasema kwamba I love this leveled up Zari the Boss Lady, no more social media drama, no more fighting for a fuck nigga attention, no more competing with CO wives, just killing them, killing the game and being the boss.
that she is. Congratulations to you. Anasema kwamba you are literally grows. Anasema kwamba I love you, I love you so much Zari the Boss Lady. Kwamba sasa hivi Zari the Boss Lady ameleva kwa sababu ameendelea tena, hataki tena kuonekana ni mtu wa drama, social media drama, kupigana pigana majungu, kurushana vijembe, kupambana na wake wa Mondi, mara si nini nini. Yes, umekuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vyako bila drama, bila kiki. Unasema kwamba kweli mimi namuelewa Zari. Zari umebarikiwa na una akili sana za maisha. Congratulations to you my dear, my darling, keep up. Huyu anasema kwamba you inspire me a lot. Thank you for supporting girl child. I love you so much. So bless you. Unasema kwamba Bonnie Reader. Unasema kwamba mama T wetu. Unasema kwamba all the world madam on point. Tunakupenda sana. Worldwide madam Zari Mondi. Unasema kwamba very good, that's how boss lady slay. Unasema kwamba mwanamke mwenye akili zake, unafanya kila kitu, unajitahidi sana kiukweli. Mwenyezi Mungu akuweke sana Zari wangu. Mwenyezi Mungu akuweke sana. So Mama T kind heart. Wanasema kwamba my queen, kwamba your dress is fire, love it. Keep motivating girl. Wanasema kwamba I can't believe I was with you. I was so happy kiukweli. Nilikuwa na furaha kukuona Zari, tupo wote. Wanasema kwamba hard working woman is a powerful woman. Hello. Tunakupenda Z wetu, T wetu, Mama T. Unasema kwamba that's my diva, always on point. Unasema congratulations to you. Unasema please bless your daughter ma. Unasema kwamba VIP very important people to African community. Zari the Boss Lady, you are such kind person. Unasema kwamba we mwanamke ni mzuri sana. Zari mwenye roho yake, wewe ni mzuri, wewe una akili kichwani imetulia, umebarikiwa na watoto wazuri. Mungu akupe furaha na siku zote za maisha yako. Mama Tifa tunakupenda sana. Wanasema kwamba invitation please. Wanasema kwamba sijamuona kama wewe hivi. Zari, you are a hard working red. Wanasema kwamba na nilijua mimi ni kama mzee Abdul yule mkumbatia, kumbe ni wewe. Wanasema kwamba I wish to work with you some days. Wanasema kwamba go to Uganda, not South African. Wanasema kwamba kama unataka kusaidia Zari nenda Uganda na sio South Africa tu. Huko Uganda ndo kwenu, lakini pia South Africa ni kwao, ni kwake kwa sababu miradi yake iko kule, watoto wake hivyo, kila kitu kiko kule, watoto wake ni wa kule, wanaulaiwa huko. Kwa hiyo hata akifanya kule sio mbaya, anasaidia jamii, anasaidia mabinti wa kike hivyo, ana inspire hata mabinti ambao anawasaidia, one day watapata moyo wa kwenda kusaidia Uganda. Vitu kama vile vinawezekana. Unaona maoni gani? Weka mtu subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.